Jijini hapa Dar es Salaam wameiomba serikali kuwaboreshea miundombinu ya mifereji katika maeneo yao ili maji taka yaweze kutiririka kuelekea kwenye mifereji na kuepusha na kero ya maji yanayozingira nyumba zao wakati wa mvua. Channel 10 imetembelea kata ya Kiwalani na kushuhudia makazi ya watu pamoja na barabara zikiwa zimejaa maji yaliyotokana na mvua. Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamesema tatizo hilo la maji kuzingira nyumba za watu limekuwa la muda, jambo ambalo linaweza kupelekea mlipuko wa magonjwa kutokana na maji taka yanayokusanyika kutoka sehemu mbalimbali.
Magodauni jirani hayana sehemu ya kupeleka maji zidi ya kuja huku. Kwa hiyo maeneo yote haya maji yanatoka mbali sana, mpaka magereza huko, mpaka Gongo la Mboto, yote yanakuja huko. Sasa mifereji yote imeshakufa kwa sababu mifereji hii haikuzingatiwa na serikali ya maeneo haya kwamba hii mifereji tuihifadhi.
Ukipita pembeni humo katika mifereji ambayo ilikuwa imeandaliwa yote, mifereji ile imeshakuwa ni nyumba. Kwa hiyo hakuna mifereji tena. Kwa hiyo kule kwenye mfereji ni nyumba, mtu amejenga katikati, amejenga pembeni ya mfereji. Ule mfereji akishajenga, labda anajenga ngazi, zile ngazi anazielekezea sehemu ambazo zilizoko kama hizi hapa, hizi si nani, hiyo hii si ndio mitaa hii. Kwa hiyo haya maji haya yanatoka kule kwenye ule mfereji mkubwa.
Channel 10 ilifanikiwa kuzungumza na afisa mtendaji mtaa wa Kiwalani Ignas Maembe ambaye amesema tatizo la maji kuzingira makazi ya watu linasababishwa na mifereji kuziba na watu kujenga makazi yao katika mifereji hiyo.
Kwa hiyo sehemu zile za mifereji wakawa watu wameziba nini? Wameziba njia. Lakini ni hali kama mnavyoona, ndio hali halisi ilivyo. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kata ya Kiwalani ni miongoni mwa zile kata ambazo zimeingia katika ile mradi ya World Bank ambayo wanasema MDP kwa ajili ya kuendeleza miundombinu na kuboresha.